La Evangelical Free Mission Church nchini Kenya ukiongozwa na Paulo Isaac. Sasa uongozi wa kanisa hilo unashabikia ushindi katika kesi iliyoamuliwa na Mahakama Kuu ya Kakamega. Vita hivi vilianza mwaka 2010 baada ya Moses Swali kung'atuliwa katika cheo chake, na hii ikapelekea kugombana kwa umiliki wa makao makuu ya kanisa hilo.
Mahakama Kuu ya Kakamega sasa imemwagiza aliyekuwa katibu mkuu wa kanisa la Evangelical Free Mission, Moses Swali, kuwasilisha nyaraka na makao makuu ya kanisa hilo.
Mimi kuhusu shida ambayo imekuwa kwa kanisa kwa muda mrefu tangu 2010, Moses Swali ametusumbua sana, lakini tukaenda Budali, akaenda kinyume kinyume, akajitangaza yeye ndio mkubwa wa Evangelical Free Mission in Kenya.
Akizungumza katika tawi moja la kanisa hilo, Kuhani Mkuu Paulo Isaac ameeleza kuridhishwa na uamuzi wa mahakama hiyo.
Pambana na yeye wakati huu wote. Bwana Moses Swali, tafadhali na kuomba mahali ulipo, wachana na huu mkutano. Mkutano huu wenyewe ni Mzee Paul Isaac.
Kwingineko, wazee wa baraza la wazee wa Luo wakiongozwa na makamu mwenyekiti Mzee James Ayaga wameshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile wanachokitaja kama kuendeleza siasa badala ya kumuunga mkono rais na kufanya kazi.
Now, I've always talked about captivity of Ruto by both by Gachagua, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, and Moses Kuria.
Aidha, wanadokeza kwamba huenda siasa hizo zikalemaza maendeleo.
I think the Gachagua has to play the role of a deputy, not the role of a president, which is playing now.
Na hatimaye kamati ya fedha za ustawishaji wa maeneo bunge, yaani CDF huko Rarieda, imepanga jinsi fedha hizo zitatumika kikamilifu na kwa manufaa ya mwananchi.